Mtazamaji wa Nteze Media, leo ni tarehe 7 ya mwezi wa kwanza 2025, siku bora kabisa tena mkutano hapa kupitia Nteze Media. Nteze Media na kukumbusha unaweza kusubscribe channel yetu, wa comment, wa like na ukashare, mambo yakawa ni mazuri kabisa kupitia Nteze Media. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Mnyama Simba amerejea nchini Tanzania kutokea pale nchini Tunisia, ambapo alikuwa na mchezo muhimu kabisa ambao wameupiga dhidi ya CS Sfaxien ambao umechezwa pale katika jiji la Tunis katika dimba la Rades Olympic pale nchini Tunisia siku ya Jumapili, siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza 2025. Mnyama Simba kuibuka na ushindi bao 1-0, bao la na Jean Charles Ahoua dakika 34 kwa pasi nzuri kabisa ya Leonel Ateba. Mnyama Simba Sports Club yupo kwenye maandalizi kuelekea pale nchini Angola katika jiji la Luanda kuipiga dhidi ya Bravo de Queens ya pale Angola. Mnyama Simba Sports Club arejea jijini Dar es Salaam kujipanga na mchezo muhimu kabisa huo utakaopigwa tarehe 12 siku ya Jumapili 2025 hapo nchini Angola. Sasa leo na taarifa ya usajili ambao unamhusisha William Edgar Mwapagama kutokea pale jijini Mbeya ambaye anakipiga katika timu ya Fountain Gate FC kuhusishwa na mnyama Simba katika dirisha dogo la usajili hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe siku ya tarehe 15 mwezi wa 12 2024 dirisha dogo la usajili hapa nchini Tanzania lilifunguliwa kwa madhumuni makubwa vilabu hapa nchini Tanzania kuboresha vikosi vyao. Simba Sports wanahusishwa kumsajili huyu kijana wa Kitanzania kutokea pale jiji la Mbeya ambaye ameshawahi kucheza kwenye timu kadhaa hapa nchini Tanzania ikiwemo Mbeya Kwanza mwaka 2022 mpaka 2023 amekipiga katika timu hiyo ya Mbeya Kwanza, na 2023 2024 amepiga katika timu ya Ken Gold ambayo imesaidia kupanda ligi kuu bara hapa nchini Tanzania, na mpaka sasa Ken Gold inashika nafasi ya mwisho katika msimamo wa NBC Premier League hapa nchini Tanzania, na Ken Gold kumtoa kumpeleka katika timu ya Fountain Gate FC ambayo makao makuu yako pale kwa raha katika mkoa wa Manyara. Fountain Gate FC wamehusishwa, wapo kwenye mazungumzo na Simba Sports Club kuhusiana na mchezaji huyu William Edgar ambaye duru la kwanza ya mzunguko wa kwanza katika mechi 15 ametumikia kikosi cha Fountain Gate FC ambacho makao makuu yake yako pale mkoani Manyara, na mnyama Simba anahitaji saini ya William Edgar Mwapagama kutokea pale katika timu ya Fountain Gate FC. William Edgar ni kijana mdogo, ana nguvu na pia ana energy ya kufanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha Simba Sports Club kama mchezaji mzawa kuingia kwenye kikosi cha wazee wa ubaya bora. Mnyama Simba Sports Club yupo kwenye maandalizi makubwa kabisa kuhakikisha anafanya vizuri katika msimu huu 2024 2025 katika ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Kumbuka mnyama Simba anaongoza ligi akiwa na alama 40 nyuma ya mpinzani wake. Mnyama Simba Sports Club pia anajitahidi, anatamani kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa ya shirikisho barani Afrika, ambapo anatamani kujikita kileleni, kupata nafasi nzuri ya kutana timu nzuri katika robo fainali. Simba Sports Club wanafanya makubwa na wanafanya vizuri kabisa katika ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Nteze Media ni yako muda wote, nakwambia pita kwenye page za Nteze Media TZ pale Instagram, pia pita kwenye page ya Hassan TZ Junior pale Instagram, usisahau kupita @HassanSimba_TZ. Tunashukuru sana kwa dhati. Mimi naitwa Hassan TZ Junior na kushukuru kwa dhati. Nteze Media ni yako, Nteze Media na kwa leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025 na taarifa bora kabisa kuhusiana na kiungo wa kazi William Edgar anayepiga timu ya Fountain Gate FC, na sasa Simba Sports wazee wa watoto jiji la Dar es Salaam Kariakoo wanahusishwa na mchezaji huyo.